Roho Mtakatifu. Acha nikwambia kwamba hatua umepiga asubuhi ya leo kuya mahali hapa haiko peke yako. Kuna kitu kiliko ndani yako kinakusukuma. Sasa wakati hautajua ukikamata na mikono miwili kujua ya kwamba nimeitwa na Mungu, ndio nakutanaka mtu anabakia mu distraction. Saa ya kanisa inaweza kuwa, saa ya maombezi inaweza kuwa, haiko kule. Anatia kwanza vitu vyake mbele, vya Mungu anavitia nyuma. Hakuna siku utapata vya Mungu kabla umutia Mungu mbele. Biblia inasema hii jua, mvua ni kwa watu wote. Kumbe utapata haiko sema juu uliomba au juu ulifanya, na mapagani wanavipataka. Lakini kuko vile tu wenye Mungu anapatiaga walio wake. Sasa na hawezi vipata kabla yenye Mungu ayaona kwamba unamtumikia katika roho na kweli. Na kutumikia Mungu, mtu anatumikia mtu, sherti ujue niko na metre wangu au katika ofisi fulani. Kama nakuangazia kuna kwa vitu vile unapasha fatisha, kuna shurti zio unapasha fatisha, ndio wajue kama huyu mtu ni mtu mfanya kazi wa hapa, watakupatia makondisio. Sasa na Mungu anasema anapanaka roho wake kwa wale wote wanaomtii. Biblia tena inasema katika hii Matendo ya Mitume, hii Jean inasema kwa Jean 14 inatuambia kwamba aseme kumpenda Mungu hakuna kudanganyana. Ukimpenda sherti utii amri zake, sherti utii neno lake. Sasa wakati hivi viwili mwa hii ofisi ya Mungu kama hauna hayo, sijui kama unaweza kuwa unasema kama niko na Roho Mtakatifu. Ndio nakutana mtu, tunaona kisi watu wanashukuru Mungu, wanachezea Mungu, wanamtukuza Mungu. Hiyo ndio ulevi wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kunaweza kuwa mwenyewe unachezea Mungu vile akatoka tu hapa nje ya mlango na anaenda sengine. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mama anakuwa hivi, ule papa hivi na hivi. Sasa unajiuliza huyu mtu ese ni roho wa Mungu yuko naye kweli? Unaona Biblia inatuambia sema ni wakati wa mwisho. Na wakati ya mwisho sasa kutatokea manabii wa uongo wengi. Na hao watadanganya hata na wale wanaitwa walikuwa watakatifu. Nao watawadanganyika. Najua nakutana mtu haezi pata vya Mungu kama hayajua kukaa. Mtu anakuwa yuko na tanga tanga, leo yuko hapa, yuko kwa kanisa, kesho yuko kwa hii, hana address. Acha nikwambia kwamba atabakia wa kutangatanga. Vya Mungu hata vipataka. Atapata vile tunasema hii jua, mvua, huko vitu tunachangia watu yote. Lakini vya Mungu hawezi vipata kama uyakuwa na position. Juu Mungu anaitaka mtu na anakupatia, anakuonesha tutatembea na wewe hivi. Biblia inasema watu wawili hawezi tembea pasipo kupatana. Kama unaongozwa na kipofu, wote mtatumbukia ndani ya shimo. Sasa sherti ujue kwamba Mungu alikuitia nini. Na Mungu anasemaka. Sasa wakati hautajua hivyo utakuwa unaingia tu ni mloyenge. Leo hii upepo inaweza kuwa inakubeba huko, hii inakubeba. Na ndio maana unakutana kama uikae au kama Mungu amekuita na ujue huyu mchungaji, huyu mtumishi mwenye hapa, eti yuko na Mungu wala na Mungu, utaangamia na unapotea. Sherti yuko kwenye kiongozi wako, eti yuko na Mungu hana Mungu. Juu Mungu anaweza kukuongoza, anakuambia mlango yako ni Maranatha. Tuko na baba pale. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hautalijua kama ni yae. Wewe kuyaka tu. Sherti uambie Mungu akufunulie. Kwa kuwa Mungu anasema kwamba anasemaka na walio wake. Sasa wakati unamtii Mungu, Roho Mtakatifu ndiye anakufunika nguvu zake, anakuonesha hata maisha yako ya kesho. Na ndio maana unakutanaka mtu mwenye na Mungu haogopaki hata problemu iko mbele yake. Anajua kama kesho Mungu aliniambia ndakuwa hivi. Mungu anasemaka. Sasa unajua kama Mungu aliniambiaka hivi, hata kama obstacle gani zinaweza kuya, utajua kama Mungu aliniambiaka ndaenda kama ni Ulaya, kama ni wapi ndazunguka mataifa, niko nafanya injili. Utakuwa uko na ile certitude ya kujua kwamba niko na Mungu atanifikisha, kwa kuwa asemake Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ndio unakutana wengi wanatangatanga. Sasa ile kutangatanga na ndio unaenda kutanana na kwenye sema unaenda kutanana na mchungaji mwenye Mungu alichukia, alikatalaka zamani. Biblia inatuambia Eli, ukasoma katika kitabu cha 1 Samuel 4, ase Eli alikuwa anakaa, watoto wake walikuwa wanafanya manyango. Alikuwa anawaambia, lakini hakukuwa anasikia kabisa sikitizo kusema kwamba Baache ubaya walikuwa wanafanya. Walikuwa ndani ya kanisa lakini walikuwa wanazini, wanafanya vituko vya kila aina. Jina la Bwana libarikiwe. Kupitia tu ile Mungu akafanya nini? Akamkataa. Mungu alikuwa anapa sema huyu atakuwa kuhani wangu katika kizazi chake, ndio kutatoka makuhani. Lakini Mungu akabadilisha akasema kwamba tangia leo namchukia, namkataa. Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema Eli na watoto wake walikufaka hii siku moja. Na ndio maana unakutana wengine watumishi hata mbele ya madhabahu anakufia kwa madhabahu. Eske ni kusudi ya Mungu hili? Mungu anaambiaka mtu, anakupongia na anakuambia siku fulani. Ezekiel akamwambia tengeneza maneno yako ya nyumba yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anasemaka na walio wake. Ezekiel akafanya nini? Akasema mie sitabishana na nabii. Akaenda kukibambaza sasa akapiga magoti. Akalilia Mungu. Mungu akamrudisha nabii akamwambia na Ezekia namuongezea siku miaka 15. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati ukatembea na Mungu na ujue alikuitia nini, na ujue kwenye huku, haujue hauna position. Acha nikwambia kwamba vitakuwa vigumu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama niko hapa asubuhi ya leo najua nini kwa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anasema. Sasa kuko faida, Biblia inatuambia kumheshimu Mungu. Ukimheshimu Mungu, Mungu anakuheshimu. Sasa wewe ujiulize, Mungu mwenye yuko juu ya vyote akuheshimie. Katika kitabu cha Yohane 12:6 aseme Mungu ukimtumikia Mungu atakuheshimu. Sasa wewe ujiulize, mtu mwenye Mungu anaheshimu atakuwa aje? Sijue unakamataka Mungu aye. Uniangalie, usiangalie jinsi ulivyo, uone jinsi umeumbwa, uone jinsi unapendeza. Sasa Mungu ndio baba yetu, ndio yuko juu ya vyote. Biblia inasema kwamba ukimheshimu atakuheshimu. Sasa ule mtu mwenye Mungu anaheshimu iko zaidi ya vyote vile unaona duniani. Unaweza kuwa kwa chini, unaweza kuwa una chochote. Watu wanaweza kuangalia, wanaangalia huyu anasema maisha yake naishi. Lakini kama Mungu anakuheshimu, acha nikwambia kwamba ya kesho Mungu anayejua atakutendea mema. Na atakushangaza katika mataifa na wale wanakuzunguruka. Ndio maana ni Mungu mkubwa. Sharti kujua kwamba kuna faida kumtumikia. Biblia inasema kwamba Petro na akauliza akasema, Yesu, tumeacha vyote. Eti kabisa naweza kuuliza na wewe asubuhi ya leo, umeacha vyote kweli? Biblia inasema kwa wale wanaomtii, kama mtii Mungu, kama utii amri zake, ni vigumu Mungu akuonekanie katika maisha yako. Ndio tunasema kwamba utaangalia hivi yenye Mungu anapagabuliaga watu wote, kwa kuwa Mungu anapenda watu wote, anapenda tu nao waokolewe, na kupitia wewe bakaangalia matendo yako mazuri wataokolewa. Jukuko mtu mwenye hata kama uombe gisi yako tu naishi, Mungu anaweza vutia wengine watu, anasema huyu mama, huyu dada, huyu kaka anatembeaka hivi na anavutiwa. Lakini wakati anaangalia matendo yako, anaangalia na anasikia hata na kanisa hutamuona hata. Ndio naona vile uko unafanya haliko na haliko wake. Namshukuru Mungu kuna mama yetu yuko pale. Ndio kusema ukimtumikia Mungu kuna faida. Sasa mama anaangalia bishop pale, anaangalia mjakazi wa Mungu pale. Anaangalia sio anamtumikia Mungu, njoo faida. Maana na watoto wako, na wajukuu, na wajukuluzi, Mungu atapenda utawaona kwa macho yako wako wanamtumikia Mungu. Kwa nini? Ile Mungu anakulipa kupitia vitu wenye uko namfanyizia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati uko unaona vile njoo matendo makubwa ya Mungu, Mungu anakuonyesha faida ya kumtumikia. Ndio maana acha nikwambia kwamba hakuna kitu kizuri sawa vile kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kuna faida, Mungu atakuheshimu. Ndio tunasema ya kwanza, ile ni ya kwanza. Tunasema ya pili, utakuwa rafiki wa Mungu. Rafiki wa Mungu utaisoma katika Yakobo 2:23. Hatutasoma juu muda wetu ni mfupi. Ibrahimu anatuambia kwamba alikuwa rafiki wa Mungu. Acha nikwambia kwamba rafiki wa Mungu, Mungu hawezi fanya kitu au marafiki akoke siri katikati ya marafiki. Banaambianaka vyote. Na ndio kitabu cha Mose 3:7 inasema kwamba Mungu hawezi fanya kitu bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Wewe peke pale kwenye huko Roho Mtakatifu, uko na roho ya unabii ndani yako. Na uko nabii wa maisha yako. Hautachunga aseme makwambie kama wapi sijue Uganda mzuri mafasi. Aseme fasi fulani ndio kwenye ile kanisa kule tunasikia Mungu kabisa hii.
Huko nakutana sasa mtu anaenda pokea mapepo. Hauende kwa sababu unaenda tu kwa kuangalia miujiza, kule wanaonaka, kule wanafanyaka hivi. Mungu haiko mfumo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu haiko mfumo. Uko na Mungu pale kwenye iko, kaa fasi moja, utaona mkono wa Mungu. Probleme yako situme unaona tangatanga. Utakutana kwanza watakutilia mikono, kumbe wanakutia mu mapepo. Na utarudia kumaranatha nasema mbona bitu yangu ameendeka? Naisha kwa trota. Jina la Bwana libarikiwe. Kaa fasi moja. Yesu anamwambia mulishe hawa watu. Biblia inasema kwamba ase Yesu akamwambia muwaketishe chini. Mungu anapendaga wale wanaketi chini. Njoo wanakula ile majani. Kondoo anakula majani mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unataka nani yako je jimultiplier, baraka zako jimultiplier, kaa chini. Ngoja mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Panye iko tuna circuler, itakufika hapo. Wale wanawazia kwa walishatangulia, unaweza shituko na bashi, wewe unakosa msaada tena kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni faida. Mungu anasema kwamba ukimtumikia ukitakuwa rafiki yake. Rafiki wa mtu, mtu anamwambia siri zake. Kama unatumikia Mungu, kama unatumikia Mungu kuna faida. Atakuwa rafiki yako. Problemu yako yote. Ndio nasema kwamba tuombe pasipo kuchoka. Wakati uko unaomba, uko unajisogeza mbele ya Mungu. Kama kuko kitu mbele kitakufikia, Mungu atakuonesha haki. Unakutana unaanza kiombea na kiafika. Na Mungu anafanya nini? Anakuepusha nacho. Lakini wakati haumsogelei, wakati uko distrait, dunia inabeba watu wengi. Dunia ishameza, ina maana inawafunika. Ni nguvu, ni vigumu sana kupata hata nafasi Mungu azungumze na wewe. Na unakutana wengine hata katika ndoto, anaweza lota, anaweza pata maono, lakini hata imetrize, hata jua kwamba Mungu alisema na mimi nini. Shetani naye anafanya nini? Anakuja anaiba. Hautajua Mungu alisema nini. Na ndio unakutana mtu anasema nimeota lakini sijui nililota. Jina la Bwana libarikiwe. Jua nini? Hauko kuna nafasi, haumtii Mungu. Na Mungu anasema kwamba kwa wale wote wananitii ndawapatia nini? Roho wangu. Roho wa Mungu akakuwa na wewe. Acha nikwambia kwamba uko tofauti. Haonaki kisi wengine ndio wanaona. Macho yako haiko kama macho ya mwanadamu wa kawaida wa kimwili. Watu wanaweza wanapo kuesheka lakini unaona na receipt. Watu wanaweza wanasema kwamba mwisho yako ile kumi ndio mwanzo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Faida nyingine inasema kwamba utatumiwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona uko pale kwenye uko mkakazi wa Mungu Mama Imara Limba, ni kusema kwamba karama, vipawa iko ndani yako na ni faida ya juu ya kanisa. Unaweza kuwa vile uko unatafuta biko ndani yako, lakini kwa kuwa ujijue unaenda vitafuta na kwenye unaenda vitafuta kumbe ndio unaenda angamia. Ndani mwako kwa karama yanaweza okoa taifa yote, lakini jua ujijue, jua msogelee Mungu. Mungu hata kutumia. Mungu haiko dictateur. Mungu anapendaka nasema kwamba anatia njia mbili mbele zako, wewe pekee uchague. Ile ni mamlaka Mungu amekupatia, kama vile mwanadamu mwenye anapenda. Anasema anatia njia nini mbili mbele zenu, chagua wewe pekee. Ukisema mimi nenda njia mabaya, unaenda tu. Ukaenda tu zini, huko ndani unakwepa kwepa, hakuna mtu anakuona. Lakini hautaona mtakwambia sasa usiende. Uko unasema uongo, hautaona mtakuwa kufunga kinywa. Kwa kuwa unateta, hakuna mwenye atakukataza. Ni wewe peke yako. Kwa kuwa kuna Roho Mtakatifu, utaona kwamba mbona niko navuka mipaka, nataka fanya nini? Kisha unarudia, unaambia Mungu nisamehe. Njoo kupata nafasi. Lakini kwa wengine hana hata dhamiri. Anaweza kuwa iko nafanya mabaya, hakuna kitu kina make iko tu. Na akakuya dimashi hapa, anaimbia Mungu, utashangaa. Na ndio Biblia inasema kwamba hii ni wakati wa mwisho. Shetani amefanya nini? Amejigeuza. Kwa kuwa shetani anayaiga vya Mungu, amejigeuza malaika wa nuru, amekaa ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 inatuonyesha habari za nani? Za Paulo na Sila. Jina la Bwana libarikiwe. Banatuambia si Paulo na Sila walikuwa nini? Walikuwa wanatembea. Wakati uko unatembea, ase mwanamke mmoja Lydia akawafanya akawaita, jina la Bwana libarikiwe, mkie mkae nyumbani mwangu. Ase kulikuwa mwanamke umoe mchawi, balikuwa wanapita nasema anaenda na walalamika nyuma, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Esi alikuwa anatabiri bongo. Aseme huyu mwanamke mchawi, ile quartier au ile ville alitajirisha. Kwa shetani nako kuko baraka, akili haziko baraka, ni baraka za kipirati. Juu zinafatana na nini? Anakupatia na nini? Na condition. Shetani anafanya nini? Anatendaka miujiza. Huyu mwanamke Biblia inasema kwamba alitajirisha watu wengi. Leo kuko tunaona watu anaitika, anaenda anapana hata mtoto wake, anapana mama yake, bibi yake, juu ya nini? Atajirike tu. Na anatembea chini ya nini? Anajua miaka yake inafupisha. Atakia kufa kifo kenye hautayari kufa. Okay, baraka zote ziko ndio kwa Mungu. Shetani hapanake baraka. Anakupatiaga ndio laana. Me kwa kuwa amejigeuza, ndio tunasema kwamba amejigeuza malaika wa nuru. Kwa kuwa anaigaga kwa Mungu, anapendaga angalie Mungu anafanya nini. Anajua kama Mungu ameshusha roho yake, amepatia watu roho yake. Sasa naye jua kale mkanisa, anakamata ile roho ya kishetani, anapatia mtu. Ndio unaweza kutana mtu anaimbia Mungu hapa. Na watu wanatoka machozi, na watu wanalia, wanafanya nini? Lakini ukaangalia anatoka tu kanisani, anaenda fanya nini amstahili. Lakini acha nikwambia kwamba Mungu haziakiwi. Unaweza mzoea Mungu. Ndio nasema kwamba kwa wale watu wanakufia na kumadhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hazoei wake. Anaweza kuacha angalie. Ndio akaacha Farao. Iko nafuata wana wa Israeli. Akafika akamwangamizia watu bahari ya Shamu. Akaona yeye pekee akasema kweli huyu ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka mtu afuatilie maisha yako, mchawi wa maisha yako. Anapenda aokoke. Kama aokoke, Mungu anamwacha, anampuse tu, anamwacha. Amani naye anakuya. Biblia inasema Esther anamwambia, anamuinvite. Anaenda kupiga kifua sasa, bibi ya mfalme ananiinvite. Anashangaa. Kumbe yuko anamprepare, Mungu yuko anamsogeza kufanya nini? Kumauti. Yeye pekee anajitia kwa nini? Kwa ile mtu alikuwa anatilia nani? Jina la Bwana libarikiwe. Ni kusema kwamba kuko vitu vingine hapana ziaki, Mungu haziakiwi. Tembea na Mungu, jue kisi unatembea. Na ukitembea kinyoka nyoka, acha nikwambia kwamba uko unajitesa, uko unajirudisha nyuma peke yako. Omongi acha hata. Mtumishi wa Mungu alitukulisha nini neno la vendredi, nibariki sana. Omo uache, omo uache. Na ndio maana asubuhi ya leo ni wakati wa kusema kwamba ufurikwe nguvu za Roho Mtakatifu. Angalia pale kulianguka, angalia penye uko unafanya, havimpendeze Mungu, hautapata kwa hizi faida za Mungu zenye anasema. Petro anasema kwamba tumeacha yote. Eske kweli umeacha yote? Biblia inasema Petro akamuuliza, eske shiwe tuliacha vyote, tutapata nini? Biblia inasema kwamba akamwambia Yesu akamjibu, asema wale wote waliacha vyote na kunifuata kuna faida hapa chini ya jua watapata 100. Kisha nini? Kisha ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nikwambia kwamba ukaacha vyote unamfuata Mungu. Haiko kuacha vyote ndio kuacha vyote natia hapa kuko mabaya, matendo mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio kuacha vyote, kuacha matendo mabaya, matendo ya giza. Mtu anajiangaliaga yeye peke anajijua. Ndio nakwambia ile siku Biblia inasema kwamba hakuna kama atauliza, kila mtu akona anasema hii ndio njia yangu. Mimi naenda direct motoni. Hakuna matakwambia hata hautadisikitaka na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Matendo tu yako wewe utaionaga mbele yako unasema hii ndio njia yangu. Hii mlango mwembamba mwembamba. Mimi siwezi pita huko. Juu yenye unabeba ni ya mingi. Sasa asubuhi ya leo acha nikwambia kwamba Mungu anayekutaka, anayekujali, anapenda kutia ngazi nyingine ya juu. Uko na kitu kia Mungu ndani yako na ni faida ndani ya jamaa yako, ndani ya kanisa lako, kwa wote wanakuzunguruka, kwenye anatembea yako na hii ishi, kwenye anatumikia yako, ni faida kwa wale wale wanakuzunguruka. Sasa wanapenda waone matendo yako makubwa, waone matendo makubwa kupitia wewe. Ni sharti sasa uwe tofauti, usijiunge na wasiostahili. Au Biblia inasema kwamba katika Zaburi moja inasema kwamba aseme tukimbie, maana fuyez mauvaise compagnie, tuwakimbilie mbali, kwa kuwa kwa kusema mingi sio nasema na watu, asema tukosake fanya dhambi. Sasa na Biblia inasema tukimbie watu wabaya, tutakuwa kama vile tutafananishwa na mti unaponda kando ya maji. Orke maji ni Yesu Kristo. Ukiwa pembeni na Yesu, acha nikwambia kwamba utazaa.
Hata wakati wa kifo, wakati wa problem, utaona mkono wa Mungu uko juu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wale watu wa mizaa achana nao. Kama mtu akusikie, anaweza kuwa rafiki, mama, dada, kaka, huko namwambia, unaona yeye anapendaka kubeba njia zenye hazistahili. Epukana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa muda wetu acha tusome faida ya mwisho. Ziko za mingi, lakini acha tusome na hii ingine moja. Ingine tuendeleshake siku tutapata tena muda. Biblia inatuambia kwamba Mungu atakupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukipendewa na Mungu, acha nikwambia kwamba utakuwa tofauti. Na ndio Biblia inasema kwamba hii unaweza isoma katika kupendwa na Mungu ni Zaburi 19 119 verset 61 65. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimpenda Mungu, Mungu akakupenda, acha nikwambia kwamba uko mwenye heri. Uko mwenye heri. Tunasema habari za Paulo na Sila, sikumalizia pale, hayo nimalizie pale kwa kuwa muda wetu umeenda. Biblia inasema kwamba wakati huyu mwanamke huyu mchawi alikuwa anawafuata, atiku nawaambia hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Lakini kwa kuwa alikuwa anawaambia kila siku, Paulo na Sila wakamgeukiwa wakamwambia ondoka kwako, ambaye watosha pepo ndani yake. Ule mwanamke alikuwa na ile pepo ase ikatoka ndani yake. Hao watu wa mji wakauzika kwa kuwa kile kibaki kwa ndani ya mwanamke kinatoka, kile kilikuwa kinawapatia faida kinatoka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nikwambie ya kwamba wakati unamtumikia Mungu, wakati Mungu anakupenda, wakati unatembea na Mungu jinsi anataka, hata huko unapita hivi mapepo ni ndani nakimbia. Sasa na njoo dimension Mungu anapenda tufikie ndani. Lakini kitu kinashangaza ni unakutana namo kanisa, si tu vile mfasi ya chumba cha maombi au mfasi wa sema nasema mfasi ya prayer, unakutanaka mule deja shetani ashatia mu masinga zake. Ba mama mule ni bachawi, ba papa mule make ni vitu vingine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unakutana mtu anakuya anakuambia maisha yako yote. Lakini Biblia inasema tutawajua kwa nini? Kwa matendo yao. Ukiangalia ule mtu wewe anakutabiria, ukiangalia anafanya, unasema Mungu atupishie mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu kitakwambia mtu, ni ile matunda yake. Anaweza kuwa anaimba hapa, anaweza kuwa anahubiri hapa, anaweza kuwa anakutabiria, lakini ukiangalia matunda yake uamini ya kwamba shetani ndio anakuwa pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mama anatuambia kwamba alitajirisha wengi. Wakati Paulo na Sila walikemea pepo ilikuwa ndani ya umama, ile mti kawainukia watumishi wa Mungu. Na ndio kinahitajika mimi na wewe asubuhi ya leo. Nguvu za Mungu ziko ndani mwetu. Kwetu tunapita kanisa letu, hata mchawi anakuja asingelitoka ile uchawi huko. Kama nguvu za Mungu ziko huko, mchawi anaweza kuja mahali hapa, atafika hapa mbele naye atatubu. Jina la Bwana libarikiwe. Kisha mhubiri anakuja, anaishiwa kwa madhabahu, haezi panda hapa na machafuko. Mungu atampatisha haya. Jina la Bwana libarikiwe. Tukonako kwa bukao Goma anakuya. Mpaka mchungaji anasema akahubiri, mpaka mchungaji peke anasema ase sione mtu mwenye anaweza kuhubiri saa vile huyu. Asiye kuna hubiri saa vile una chungu, baba mama wanajua. Ase chungu inaweza tokota, lakini chungu inatokota sana kama unaitia kwa mfuniko. Jina la Bwana libarikiwe. Juka ifunika ile nani mvuke ipandake. Lakini aseme huyu anahubiri kuzidia kisi chungu iko natokota bila mfuniko. Anamtapa kimaajabu. Sasa huyu ndugu wakati alikia kupanda kwa madhabahu alifanya nini? Akaangalia, ndio mimi nasema Patrice anaimbaka se Pastor Patron. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona Mungu anabarikiaka mtu. Lakini wakati Mungu anakubariki, shuka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna mtu wengine Mungu sana mbariki na kiburi. Naweza imba mahali hapa, naweza hubiri vizuri. Sasa watu wananipigia mikono, mimi nawaza ni vyangu, kumbe ni vya Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Pala kusema nishuke, Mungu aniinue tena zaidi. Mimi napenda nipande. Na Mungu anasema anapigana na wenye kiburi. Mungu ananishusha tena sasa vile bushi. Nazimika nafika kumwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaona Mungu unaimba, unaimbia Mungu. Unaona utukufu, unaona uwezo wa Mungu unaingia ndani ya mkutano. Shuka tena kwa magoti, tafuta tena uso wa Mungu, akupandishe tena ngazi ya juu. Wakati utaimba, Mungu anakutia tena vipawa vya nguvu tena zaidi. Lakini kwa kutana mtu sasa Mungu anambariki tu kidogo. Ndio maana nasemaga kwamba unaweza kutana kesho Mungu anawapatia watu wa magari na atawapatia manyumba mazuri, atawapatia. Unajua sasa vile mchungaji wako bishop utamwona tena hapo, hautamuona tena hapo. Utaona haiko kunivo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na unaenda kutana vile vitu vinaenda isha hivi hivi. Utakia tena rudia kwa miguu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana fanya angalisho vya Mungu anavipatiaka na anavibeba tena jinsi alivyokupatia. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasema kwamba huyu Eli alikufaka siku hii moja na watoto wake wawili, bagaso wake wawili. Jina la Bwana libarikiwe. Uko nasikia ile kuu, baba na watoto wanakufa tena wakoani. Sasa Mungu anapendeka sana kupatia unashuka. Nikasemaka kwamba Yesu alitoka juu mbinguni akashuka. Unajua jana alipatiwa jina kupitia majina yote. Ile kujinyenyekeza, ile kushuka. Lakini unakutana mtu akakuwa na kidogo hivi, mabega inakuwa hivi. Hata kamatika tena. Unajiuliza kama ni mtu gani huyu? Unasema Mungu sasa nimwachaka takisa alikuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini angalau aliacha utukufu wake mbinguni, akashuka hapa, akakanya mwanadamu anajiumbia, anamtemea mate, anampiga na muzi yake. Lakini akasema Mungu uwasamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa jua ya Mungu kujua kushuka. Mungu anainuaka wale wanaijua kushuka. Anasema anapingana na wenye kiburi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tumalizie tunasema kwamba Paulo sasa alikemea watu wakawainukia. Ile kuwainukia kwa kweli walikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Walikuwa wanajua aliyewaita, walikuwa na ile furaha, walikuwa na ile wito wa Mungu. Biblia inasema hao watu waliinukia wakatia ndani ya gereza, bakawapiga kwa nguvu sana. Lakini wakati walikuwa ndani ya gereza, Biblia inasema hao watu ndio wananishangaza. Mwenye na Mungu katika problemu anakuwa anamtukuza Mungu. Eske katika problemu unatukuzaka Mungu? Banajikuta kuna nafanya kazi ya Mungu. Banaponesha huyu mtu mwenye pepo zilikuwa vamia zinatesa. Hata kama alikuwa anatajirisha, hizi alikuwa utajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Asema watu waliona faida yao, hao watumishi wa Mungu wanatosha ndani ya mama. Wakamtia ndani ya gereza Paulo na Sila. Lakini hapa ndani ya gereza wakaja mtukuza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaja mtukuza Mungu, wakaja msifu Mungu. Biblia inasema kwamba gereza au tremblement ikapita, milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. Eske kabisa unaimbiaka Mungu, unatukuzaka Mungu kwenye huko? Kuko wengine niliona mtumishi wa Mungu na nyingia kaka kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Niliona mtumishi wa Mungu Pastor, jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kwamba majina yote, kila kyote kitashuka mbele ya ile jina. Unaweza kuwa uko pastor, unaweza kuwa uko nani, uko nani. Acha nikwambia kwamba haijalishi. Faida kumtumikia Mungu ni kitu cha lazima sana. Tumikie tu Mungu katika unyenyekevu, katika kujua kujishusha.